Unadili na yeye kabla hujazaliwa tumboni mwa mama yako, ujue kudanganya, ujue kuongea, ujue kutembea, ujue hata hiyo mtaa nilikujua. Haleluya! This is the Lord our God. This is the King that we serve. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Nikimaliza, tukiruka verse 13. For you created my innermost being. Sasa nimejua ni kwa nini huyu jamaa anasema ananijua. Kwa nini madhe anijui? Madhe nilizaliwa tu, madhe hawezi nijua, hawezi nielewa. Naona saa ingine naongea nikinyamaza, hata ajui nataka kusema nini. Kumbe kuna kuzaliwa na kuna kuumbwa. Kumbe kuna kuzaliwa na kuna kuumbwa. Mimi Mungu aliniumba. Hey, kabla sijaumbwa alinijua. Sasa anasema hivi, sikia Psalms 139 verse 1 to 18. Psalms 139 verse 1 to 18. For you created my innermost part. Wewe ndio uliumba mtu wangu wa ndani. Wewe ndio uliumba. Kumbe kwa ajili ya kuniumba, no wonder unanijua. Kumbe unanijua. Kumbe unajua tamaa zangu. Kumbe unajua napenda nini. Kumbe unajua nafaa kuenda wapi. Kumbe unanielewa, maana uliniumba. Hey, hallelujah. You knit me together in my mother's womb. Wewe ndio ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu. Mama yangu hawezi sema, mama yangu hata umsimamishe, twende kotini saa hii, twende kotini saa hii, twende kotini saa hii, twende mahali aulizwe, huyo mtoto ambaye umebeba atapataje mifupa? Atapataje mifupa? Atakuwa mweupe ama mweusi? Atakuwa kijana? Atakuwa kijana ama msichana? Kumbe hana habari, maana mambo mengine ni zaidi ya wanadamu, ni zaidi yetu. Yesu anakuambia leo, mimi kwa Psalms 139 ninakujua, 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 asema Bwana. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, King Jesus. Yes, King Jesus. Yes, King Jesus. Asante, unanijua. Tunaendelea kukuuliza swali. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Dada, wewe ni nani? Na tumesema sio kitambulisho. Wewe ni nani? Wewe ulizaliwa kwa hii dunia ufanye nini? Wewe ni nani? Bila wewe, kwani kuna hasara? Bila wewe, kwani kuna hasara gani? Bila wewe kuna faida gani? Labda unakula space, si wengine wakuje waendelee. Labda unakula nafasi hata kwa shamba yako, hata kwa shamba yako ukiona mahindi inakula space na izaani unaikata. Ukiona mahindi inakula space na izaani unaikata. Sasa wewe faida yako kwa hii dunia ni gani? Wewe faida yako ni gani kwa dunia? Wewe faida yako ni gani kwa dunia? Wewe ni nani? Leo tunasoma tunaulizana, who are you? Who are you? Who are you? Tunapoenda kuomba, I will praise you. I will praise you. I will praise you. For I am fearfully and wonderfully made. Nitakutukuza maana mimi nimeumbwa specially. Psalms 139 verse 1, verse 1 to 18. I will praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know them fully well. Hallelujah. Sasa kuna kitu ingine unafaa uelewe. My frame was not hidden from you when I was made in secret. Wewe uko na frame. Nani anajua frame? Nani anajua frame?
Kuna frame ya mlango, kuna frame ya geti yako, kuna frame yako. Unavaa suruali namba ngapi? Anavaa suruali waist 32. Kama unavaa 32, hiyo ndiyo waist yako, hiyo ndiyo frame yako. Unajua mwanadamu ako na frame, hiyo ndiyo frame yako. Huwezi enda zaidi ya hapo. Ukiona wanadamu wanang'ang'ana, anataka kukua mwingine, amesahau yeye ni 32, anataka kukua 36. 36 anang'ang'ana kukua 32. Kwani haujui frame yako? Lakini wale uliuliza ni wale wana answer. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Maana usipojua utakuwa unang'ang'ana, utakuwa una stretch kukua wengine, kukua kama wengine, utakuwa unaua wengine, wameua ndio wakuwe watu wengine, wengine wamemada wengine ndio wakuwe watu wengine. Yesu anakuambia leo, wewe ni nani? Who are you? Who are you? Who are you? Says the Lord. Anauliza wewe ni nani? Who are you? Says Jesus. Who are you? Says the Lord. Nikimaliza, all the days, Biblia inasema kwa verse 15, my frame was not hidden from you when I was made in secret. Unajua wewe uliumbwa kwa siri, hakuna mtu alikuwa. Unajua wewe uliumbwa kwa siri. Soma maandiko, Mungu ndio alikuwa na wewe, Mungu ndio alikuwa na wewe. Unajua uliumbwa kwa siri, shetani hakujui, wazazi wakujui. Kama wanataka kukujua, no wonder wanaambiwa enda kwa maombi ujue huu ni nani, unalea nani, huu kijana ni nani, huu msichana ni nani. Usilee watoto na kichwa yako, usilee watoto na ujuaji yako, usilee watoto na kudhani unajua. Wewe ni injinia, mtoto sio injinia. Na kama ni injinia, ulijua aje? Nani alisema yeye ni pasta? Hebu uliza kwa mwenyewe, maana watu wana mwenyewe na mwenyewe ni Bwana Yesu. Bwana Yesu ndiye mwenyewe wa watoto wangu, wa maisha yangu, wa kesho yangu. Yeye ananijua, yeye ananielewa, yeye ananifahamu vizuri. Yesu, nipeleleze, nipeleleze, niambie mimi ni nani. Haleluya! Biblia inamaliza na kusema wewe ulizaliwa, uliumbwa kwa siri. When you are made in secret, when you are made in secret, hakuna mtu anajua wewe. Watu wanadhani wanakujua, watu wanadhani wanakujua, watu wakujui, watu wakujui. Labda wakupee kitambulisho, na kitambulisho bado sio wewe, hiyo bado ikureveal, hiyo sio wewe. CV, ako na CV mzuri, alidanganyana, wakadhani ni kijana mpoa, akaenda akaiba, akaenda akadanganya. Msichana ni mrembo, walienda dating, wakaenda pale dating, kakakula machipo, kakakula machipo, kakachapa machipo, alafu kakamtoka, kumbe kameolewa, kumbe kako na rada zingine, kumbe uchali anakuwaga na mtu, anakuwaga na mtu. We unaangalia nje, we unaangalia lugha. Watu sio nje, watu sio nje, watu ni ndani. Roho zao zinapelelezwa na Mungu wako. Mungu anasema ninawajua, ninawaelewa. Nyenyekea, nyenyekea. I want to answer the question, who am I? Who are you? Wewe ni nani? Anasema kama wote wameshindwa, Yesu anasema mimi najua, mimi ninajua wewe ni nani, mimi ninajua wewe ni nani, mimi ninajua wewe ni nani. Peter, Peter, jina yako sio Peter, wewe utakuwa mwamba, you are the rock. Kanisa itajengwa juu yake. Mama yake angejua hangemtuma kwa samaki. Mama yake angejua hangemtuma kwa samaki. Kumbe ajui, ajui. Kwa nini Yesu? Kwa nini maandiko Mungu anatokea, watu wanawaambia mtoto aliye ndani yako atakuwa mtumishi? Anawaambia maana wawezi jua. Hata yeye aliyebeba Yesu aliambiwa, mtoto unayebeba usifanye hivi na hivi, huyo Huyo mtoto ni mheshimiwa, huyo mtoto atakuwa mwokozi. Huyo mtoto John the Baptist anaambiwa, huyo mtoto usionekane na pombe, maana uliyembeba ni mtakatifu, umebeba uzao mzuri. God ndio anaweza kuambia, God ndio anaweza kuambia, God anaweza kuambia. Namaliza sasa. Biblia inamaliza nikisema, Yesu anasema, I created your inward parts. Kwa nini mimi nijibu swali wewe ni nani? Maana wote wamesema hawakukuumba, mimi nilikuumba, mimi siogopi. Wale wamesema walikuzaa, mimi nilikuumba. Kwa hivyo mimi ndio nafaa nipewe hiyo job, mimi ndio nafaa nijibu hiyo swali. Kwa nini mimi nikuambie kesho yako? Maana hao wanasema hata wajui ulikuwa unakuja, hata wajui ulikuwa unakuja, hata wajui ulikuwa kijana ama msichana, hawana answer na wanaitwa wazazi. Tunaheshimu wazazi, but hawana answer. Wajui mimi ni nani, hawajui. Hallelujah. Father, Father, only you can answer the question. Who am I? Who am I? Mimi ni nani? Kuliko niingie eti dawa. Dawa ya moto ni moto. Analala kwa klabu, anapiga starehe, anajaribu kujibu swali. Mimi ni nani? Who am I? Who am I? Yesu anakuambia, njoo nikuambie, njoo nikuambie, mimea haina answer, watu hawana answer, wanadamu hawana answer. I have your answer. I have your answer. Google haina answer. Google haina answer.
Nginya Saturday nĩ kwanjia thaa 10 nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town, Posta thutha wa KK Towers.
Google haina answer. Google haina answer. Kama unatafuta Google, Google haina answer. Aya, Google haina answer. Yesu anakuambia, brother, niko na answer. Mama nani, niko na answer yako. Wacha kung'ang'ana. Sasa unaenda wapi? Unadhani Dubai ndio utajijua? Wewe nyenyekea miguuni mwangu nikuambie wewe ni nani. Nyenyekea, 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 asema Bwana. Oh Jesus, oh Jesus, niambie mimi ni nani Bwana, niambie mimi ni nani Jesus, niambie mfalme, maana ninateseka, maana ninang'ang'ana, maana ninapigana vita ambayo sitashinda. Tell me who I am. Niambie mimi ni nani. E Bwana, nimechoka. E Bwana, nimechoka. Niambie mimi ni nani. Niambie mimi ni nani. Niambie Bwana, niambie. Nimefanya kazi mingi, wamenitanyanyasa, wameninyang'anya. Yesu, niambie mimi ni nani. Biblia inasema utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. You shall know the truth and the truth shall set you free. You shall know the truth. Hautateswa tena, hautateswa tena, hautanyanyaswa tena, hautajaribu kufanana tena, hautajaribu kutoshea tena. Hapana, kuna wewe, kuna wewe na kuna wale. Kuna Kenya na kuna Amerika, kuna Amerika na kuna Uganda, kuna sisi.
Jesus.
Wewe ni nani?
Yes.
Wacha kujidharau. Who are you? Who are you? Who are you? Says the Lord. Kaye Laban, Karanialena, Zakaribalera Solamina, Karia de la Kea. Uliumbwa kwa siri, alikuumba kwa siri, kwa siri. Ilikuwa ni wewe na God, wewe na God, wewe na God, wewe na God. Shetani hakujui, mabeste wakujui. Unauliza mabeste hawajui. Unauliza pesa, pesa ikuwa pesa ikutambui. God ndo anakuelewa, alikuwa na wewe akikutengeneza mahali pasiri, maana yeye anataka wewe kuwe awanda peculiar. Watu wataangalia waseme hakika Mungu ana watu, Mungu ameumba watu.
Alikuumba specially. Wewe uko na kipawa fulani lakini uelewi. You are made in secret. You are made in secret. Mbona unataka kujichanganya? Mbona unataka kuwa rejareja? Mbona unadhani wewe ni anyone? Alikuumba wewe na God, na palikuwa pamefungwa, hapakuwa na mwingine. Ndio ukitoka hakuna mtu anaweza sema counterfeit, hakuna mtu anaweza sema ni yake. Wewe ni special in the eyes of the Lord. You are special, lakini ona vile unajibeba, ona vile unajichukua, ona vile unakaa rejareja. Frame yako ni gani? Usipojua frame yako utaanza kutoshea kila mahali. Wewe kama ni 32, wacha kukua 30, wacha kukua 31. Wewe ni 32, toshea hapo. Wewe kama ni wewe, wewe kama ni mweusi, wacha kusema ningezaliwa mweupe, ningezaliwa wapi? Hapana, weusi wataleta makuu kwa hii dunia. Weupe kuna kitu wako nayo, weusi wako na kitu fulani, Wakenya wana kitu fulani, Waganda wana kitu fulani. Wewe ni nani? Ni vile ujijui. Oh, praise the Lord. Praise the name of the living God. Your eyes saw. Namaliza na hii point ya mwisho. Maandiko yanasema macho yako yaliona, yaliniona hata kabla sijafomiwa. Unaona, hata kabla ukue, unaona, hata kabla ukue mawazo, Mungu anasema alikuwa amekuona. Mungu anasema kabla wewe hata ukue wewe, wachana na kuzaliwa, kabla hujazaliwa tumboni mwa mama yako nilikuwa na kujua, nilikuwa na kuelewa, nilikuwa na kujua. Kabla hujazaliwa tumboni mwa mama yako nilikuwa na kujua, wewe nilikuwa na kujua. Unapoenda kuomba, mbona unaenda na uoga? Unaenda kwa beste yako, anakujua. Aya, morio morio, umerudi. Morio morio, umerudi. Si tulikuwa na wewe nikikuumba, nikiweka kipawa, nikiweka hiyo tamaa ya kurudi nyumbani. Si tulikuwa na wewe? Wacha kwenda na Mungu kwa Mungu na uoga, wacha kurudi na uoga. Anasema unarudi home, unarudi home. Kwani unaogopa ukirudi kwenu? Kwani unaogopa ukirudi nyumbani? Sasa unatoroka wapi? Kumangamanga na kurudi nyumbani ni gani rahisi? Kwa nini inaitwa home? Inaitwa nyumbani maana ni pahali naenda kutulia, naenda kurelax, naenda kulala, naenda kukuwa na my freedom. Naweza toa viatu, naweza lala, naweza ongea chochote, naweza badilisha TV yangu, hewa ni yangu, chakula ni yangu, meko ni yangu, napika vile napenda, nafunga mlango, nikisikia sifungi sifungi. Home sweet home, home sweet home, rejea nyumbani. Home sweet home kwa Bwana Yesu. Home sweet home kwa Bwana Yesu. Rudi nyumbani, maana huko sio nyumbani, maana huko una mangamanga, huko una tangatanga. Rejea, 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 asema Bwana. Rejea katika jina la Yesu.